Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa.
Manunuzi bila idhini ya bodi ya zabuni yenye thamani ya shilingi milioni 348.1. Hii manunuzi bila idhini ya bodi, kwa nini? Tuna wajumbe wa bodi, kuna wajumbe wa bodi hapa. Manunuzi mpaka anafikia milioni 348, nyinyi ina maana mpo tu mna hata ham question.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umezungumza, ili uweze kufika kwenye bodi lazima itokee kwenye taratibu za mtu wa manunuzi, na ni wazi kwamba kwa vile labda amesema kuwepo, lakini katika level zile za shule za msingi na katika level za chini ambako walikasimiwa madaraka, nafikiri mtu wa mkaguzi pia wa ndani anaweza kana jua, ili waendelee na taratibu. Sasa kwa kufanya vile, kwa mujibu wa taratibu za manunuzi wanakuwa wameshakiuka, na ni mojawapo ya marekebisho.
Hoja yangu mimi. Hoja yangu. Nyi wote si mko humu ndani hapa?
Ndio mheshimiwa.
Si mnafanya kazi humu?
Ndio.
Kwani manunuzi yanapopitishwa si lazima mtajua tu, lazima mtapata fununu. Kwa nini hamtoki hata kwenda kwa mkurugenzi kumwambia kuna vitu hivi na hivi vina, unajua, let me tell you something. Niwaambie ni kitu kimoja. Sisi wote tunatakiwa tuwe maaskari. Wewe unakuwa ni askari na mlinzi wa mwenzako. Sasa wewe ukikaa ukiona mambo yanakiukwa, alafu wewe umekaa tu unasubiri mpaka madeni nani zinakuru kufika, maana yake wewe hupashi kuwa mjumbe wa bodi.
Mheshimiwa, tunakubali, lakini kama nilivyosema tayari kwa sababu inapitia hatua hii na ndio maana hayakutufikia, labda kwa nguvu ambazo nasema na maelekezo ambayo tunaelekeza kwamba lazima na sisi tujitahidi kama jicho la ziada.
Exactly.
Kama nasema kwa sababu bahati mbaya ilipitia hakutufikia kama bodi.
Haikuwafikia ndio, lakini nyinyi mnajua kuna manunuzi yanafanyika, si mnaona? Mnatakiwa muende kwenye mamlaka mkawaambie.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Si umenielewa?
Ndio.
Sasa ukikaa unasema this is nobody's business, yani wewe hufai kuwa mjumbe wa bodi. Mimi nikiwa mjumbe wa bodi, alafu naona tender board, alafu naona kabisa kuna manunuzi yanafanyika, I have to question. Mnaelewa? Na ndio sababu umeteuliwa kuwa mjumbe wa bodi. Na alikuteua nani?
Mkurugenzi.
Mkurugenzi. Unarudi kwa mkurugenzi, unaniambia umeniteua mimi ili kusudi niwe watchdog. Yaani mimi natakiwa kuwa ni jicho la kuangalia, I control mechanism. Sasa hela zinatumika hapa, ulipaswa kufanya hivyo. Sasa kama ukikaa tu, then it means that you are not fit to be in that position. Au nimwambia mkurugenzi sasa, mkurugenzi angalia kama wanafaa au kama hawafai teua wengine. Hela zimekuwa nyingi, haiwezekani yani. Sisi wote humu ndani tunatakiwa kila mmoja na mwenzake anakuwa jicho la mwenzake. Sawa bwana?
Sawa, pokea mheshimiwa.
Haiwezekani zinafika mpaka milioni zote hizi. Kuna hoja nyingi hizi. Tumeona hoja zingine tumeisababisha wenyewe. Si tumeona hapa tumejadiliana hoja zingine za CAG, sisi wenyewe tulikuwa tunataka tuwe na hoja. Hiyo spirit ya kutaka kujenga hoja naomba iishe. Kama kuna hoja unajua idara yako ndio itasababisha hoja, inasababisha hoja, make sure that hiyo hoja kabla CAG hajaja umesha clear. Kila mtu anayehusika kwenye hoja tuhakikishe hoja hiyo inafika mwisho. Hayo ndio maelekezo yangu. Mtu yeyote ambaye hoja itakuwa kwake haitafika mwisho, mimi na wewe tutavaa kiatu kimoja kabisa.
Na nikushukuru sana mkuu wa mkoa yale pia ambayo mmeweza kutuhasa wale ambao hoja zinawaangukia moja kwa moja kutakiwa kutoa ushirikiano ili zipatiwe majibu na hoja zifungwe. Tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kushirikiana na mkurugenzi mtendaji, lakini mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, na baadhi ya maeneo tumeendelea kunukuu na tutadili nao tujue wewe hoja hii inaonekana ipo kwako, majibu gani umetupatia.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo piga simu namba 074 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.